This I made it Harmonize.
Ametisha Harmonize ile aliimba na jamaa sio Marekani na Brian ile sio wa Kenya.
Bob Shmurda.
Ah, sijaisikiliza. Nimesikiliza kidogo, sio Mungu, ila sijazingatia kiukweli kabisa.
Unavyoona ita hit.
Ah, inawezekana ikahiti ama isihiti, ili inashinda kutoa wazo, lakini ni ngoma nzuri na ni ngoma ambayo unajua mara nyingi ngoma za kibiashara hizi zikawa zisiti hapa zikaiti huko. Bwana, huu ni ukweli. Kama ukiangalia kama nyimbo yake ya Harmonize ya ile nyimbo ya I'm Single Again ilikuwa inaenda mdogo mdogo kama kupoa hit, mwisho wa siku ivenda hit huko ikaja kaiti hapa. Kwa hiyo you never know, unaona bwana. Japokuwa nyimbo katoa alitoa Diamond na Jay Melody na naona ndio naiti sana mitaani na kadhalika, lakini huwezi jua, inawezekana pia ikaiti na wewe.
Wanasema Baba Levo kwamba Harmonize ngoma aliyotoa na Babu Shmuda. Babu Shmuda sio msanii ambaye mwenye namba nyingi, hatishi hivyo, kwa hiyo ni msanii wa kawaida tu.
Baba Shmuda mimi kikweli sijui, mimi si mtu simjui Baba Shmuda, sijui mtu wa kufuatilia, sijui Baba Shmuda. Lakini kama si mtu wa Marekani basi, yani msanii tu akiwa Marekani inatosha. Yani hata angeimba sijui na underground wa Marekani, kikubwa tu mtu kaimba na Marekani. Harmonize kaimba na Marekani. Kaka inatosha. Hata kama angeenda tu angemtaba mtu mwimbaji tu wa underground ya Marekani, yani underground, yani au angeimba hata na sijui niseme Waitoni au sijui msanii gani underground wa huko. Angeimba tu wa Marekani Marekani, basi katoboa, kwa sababu kuimba na msanii wa Marekani sio masiara, watu wengi wanatamani, lakini yeye kajitahidi kiukweli. Kwa hiyo sio mpaka sijui na kina Lil Wayne na kina nani, huyo aliimba kikubwa tu anakaa Marekani, Marekani, hana ndui kama sisi. Nyimbo
Lakini ni mweusi.
hata kama ngopo mzungu kama nani yule, lakini ingeiti.
Wanasema ngoma eti ni ya kawaida akina Baba Levo.
Asa Baba Levo mwanamuziki, Baba Levo sio mwanamuziki, Baba Levo sio mwanamuziki. Baba Levo angekuwa mwanamuziki ungesema hivyo. Akisema hicho kitu labda mtu ambaye
Lakini kuna nyimbo ambazo zikatoa zimehit kama Amen na Washusha na Diamond.
sasa kama mimi nyimbo mwaka nitatoa ngoma zitaiti, mimi mwanamuziki. Zitaiti kweli kweli, lakini mimi sio mwanamuziki.
Na hivyo liacha kuimba.
Sijaacha kuimba, maisha ndio yalinichanganya kidogo. Wakati mwingine maisha yanakuchanganya mpaka una baadhi ya vitu unavistop.
Watu leo wamecomment kwenye page Harmonize wanasema Harmonize katoa ngoma juzi tu, bado mbichi. Baada ya promote katika page yake anaanza kushoot video mara akashika chupi ya mwanamke.
Ni mara sijui bikini za Posh Queen.
Jamaa anafeli kuonesha bikini ya mpenzi wake.
Ah, sio anafeli, huenda ndo yuko sehemu ya promotion zake, huwezi jua, lakini mimi kanichanganya sana kwa yani. Eti anapanga nguo na budo de vacation kwa viatu vibikini. Ah! Oh, ya noma. Sawa, lakini tutafanyaje? Ndio wasanii sisi. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya vitu akili, wakati mwingine sisi wasanii tunafanya vitu kwa mwamko. Tunafanya tu, lakini
Kwa Harmonize ameonyesha ile bikini kwa miemko.
inawezekana kama sio bikini kwa miamko, lakini sio sahihi sana kiukweli.
So kama ni contact, kama kutengeneza contact.
Content, lakini sio content positive. Wakati mwingine sasa wakati mwingine tunafanya vitu negative content inaweza ka trend, lakini sio ina faida sana kwa jamii au sio ina faida sana kwenye brand yako. Unajua wakati mwingine sawa, inawezekana hata mimi sometimes najisahau, sio mimi, wasanii karibu wote tunajisahau. Kuwa star inawezekana kasio kitu simple, lakini ukisha kuwa star, kulinda star pia sio kitu simple. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine tunafanya vitu vingi tofauti kuhakikisha una trend bila kujali kama hicho kitu ambacho unakifanya kitakuwa kina manufaa kwenye jamii au utakuwa na taswira positive kwenye jamii au taswira negative. Kikubwa sasa tunataka tu trend tu. Ndio mara nyingi tunafanya kitu hichi. Na wasanii wengi sasa tunafeli, ndio maana wasanii wengi hivi kupata ubalozi wa maana na kwa changamoto kutokana na sababu kama hizo. Mtu kama Harmonize, ukiangalia Harmonize ni msanii mkubwa, lakini mpaka dakika hii sijajua ni balozi wa kampuni gani kutokana na vitu kama hizo. Umeona mara kaposti bikini zile, inawezekana ka trend fresh, lakini sidhani kama iko sawa sana. Bora angedili sana na kwenye promotion na nyimbo yake aliimba na huyo Marekani wa vijiji Marekani.
Kwa hiyo kuonyesha bikini amefeli. Sio kama mapenzi la Posh linampagawisha mpaka anaona bikini kwamba hii ni mali.
Posh Queen naye mtu kiukweli. Sijui Posh Queen naye ni mtu. Yaani na hatujui. Hatujui anampa nini mpaka anapaga vile, lakini sio sahihi sana niko.
Unaweza kumpigia simu Harmonize kumchana.
Sasa mimi naweza mimi jembe ni jembe mpaka mchana.
Hebu jaribu kumpigia simu hapo kama unamchana.
Sasa nitamchana nini mimi Harmonize ndugu? Au ningepigia hapa nimwambie nitamchana kitu gani Harmonize?
Unamsifia kidogo sasa baba sema ile chupi ulizingua pale bwana.
Nitamwambia nini mimi Harmonize?
Bwana Konde Boy huyo.
Sasa hivi upo kwenye, inawezekana sasa hivi upo kwenye kifua cha Posh Queen nampiga na msumbua mtu. Yaani tutakuwa kama utoto tu. Yaani mpiga mtu sasa hivi yuko anahema. Ukashika sigara kubwa huko Posh Queen. Huwezi jua. Hapo okay. Okay. Ya mama. Ngapokea, lakini apokee. Mwa sasa hivi inawezekana azidi kupanga bikini za Posh Queen.
Konge mchana hapa.
Ningemwambia ndugu yangu, nini sasa tunafanya? Watuzalishe tu makonde zako, fanya muziki wa. Sisi tupo katika ushindani mkubwa. Ningemwambia lakini
Unaonaje ile mapozi na mimi?
ngoma kali. Ngoma kali, ngoma kali sana. Although na Jay Melody kafanya vizuri sana, sijui kwa sababu ndo bado anatafuta jina, lakini Jay Melody kapita vizuri sana. Ingawa Diamond ni mkubwa, ukishirikiana lazima kufunike, lakini kwa upande wangu mimi Jay Melody kakatisha. Jay Melody anaweza
Hujapenda ile verse matikiti kudondoka, matikiti kudondokea.
no. Diamond ni mjanja mjanja, Diamond ni mjanja mjanja, Diamond ni mjanja mjanja. Nyimbo ni kali, ikajitahidi kwa uwezo wake Diamond. Diamond ni mkubwa. Diamond sasa hivi walipofikia hata akiimba hivyo wanangu ni mimi baba yenu nani ngoma mimi. Sasa kama hivyo kama matikiti kudondoka matikiti kudondokea imefanya vizuri kwa trending kwenye kila sehemu. Kwa hiyo ni noma, ndio maana Diamond Platnumz. Kwa hiyo angeimba mtu mwingine matikiti kudondoka au Jay Melody katika ile nyimbo yake ile angeimba yeye angezingua, ingekuwa changamoto. Lakini kwa sababu kaimba Diamond Big Father, hawezi kuongea chochote. Yes.
Wewe umeelewa nini kuhusu matikiti kudondoka, matikiti kudondokea?
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, Wasafi Eyolaiza. Ya Diamond atatuua. Nasema lazima shughuli zake.
Kapiga ile hii ni sauti ya rais.
Sauti ya rais. Kashinda kumaliza pale yule mshindaga ibilisi.
Hapa katika dogo. Kama katuregesha fulani hivi 2015 16.
Mjanja mjanja anajua kucheza na watu, anajua kucheza na watu kwa sababu ngoma yake ni ngoma ilihit sana, ile sauti ya rais. Kwa hiyo anajua sababu naye haja katisha kimtindo wake, so it was bam bam man, kama The Voice noma.
Angepiga ile matikiti kudondoka ile peke yake.
Au nyimbo mimi tamani ushauri wangu ni kwa Diamond, ile nyimbo singeitwa Mapozi, ingeitwa Matikiti Kudondoka. We ingeita mchana nafikiri tukio ngombo iko Matikiti Kudondoka. Ya matikiti kudondokea. Hayo Liza matikiti kudondoka. Wasafi matikiti, yani ipo na ya matikiti kudondoka. Hii sauti ya rais. Matikiti kudondokea Wasafi. Matikiti kudondoka. Yo hapo Misabu anaingia yo matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Ngomba hiti maradufu.
Yeah. Hebu piga ile media za HARMONIZE ningekupa ndo ungepigaje ile?
Nataka kujua sijui mwanangu ni sio Mungu. Unajua sisi wa Bongo tunapendaga vitu serious sana na visahau. Lakini kikweli hata sio vipi, lakini kikweli sijaisikiza vizuri kiukweli. Ila nitaisikiliza. Na next week ngoja nitawaimbia mwanzo mwisho. Nitakuwa nishaikalili.
Kiingereza ukusikia kwamba kimenyoka kijanyoka.
Yani ndio hivyo hivyo Kiingereza chetu hiki. Cha nyingine iko iko yani Kiingereza ni Kiingereza tu kakaangu bwana. Kwa kila mtu kaimba Kiingereza, unajua Kiingereza viko vya aina mingi, kila mtu ana Kiingereza chake. Kwa wengine wanaanza kusema what are you said? Wengine what are you say? Wengine what umeona? Kwa hiyo kila mtu kaimba Kiingereza kutokana na mazingira yake aliyokulia. Yeah. Kiingereza cha mwanzo kile cha Kimakonde anaongea kile cha Wema cha hivyo. Yeah.
Okay. Sawa vizuri. Mkali, in general sasa hivi kama Diamond na HARMONIZE, nani anamuogopa muziki kikazi kimuziki?
Sasa Diamond ni mkubwa, Diamond ni mkubwa.
Yaani ile hatuzungumzi kiukubwa, ni nani anamhofia mwenzake kwa mwenzake ametoa nyimbo, yani kwamba ile kuonyeshana kwamba mimi najua sana kwenye ngoma.
Nashindwa kujua nani anamhofia mwenzake sana, lakini kiukweli kila mtu ana mashabiki zake na kila mtu ni noma. Ingawa Diamond promotion anajua. Diamond kiukweli promotion anajua na inawezekana kutokana na misingi aliyojiwekea tangu mwanzo, umeona? Diamond akitoa nyimbo Wasafi Time Promotions, United Promotions, Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi. Kwa hiyo amejitengenezea, amejiwekea mizizi ambayo kiukweli akitoa ngoma, yaani kama kuna ngoma iko namba moja pale, lazima tu itatolewa kwa muda wowote. Umeona? Kwa hiyo Diamond ni noma kwa jengo lote. Ndio maana HARMONIZE katoa nyimbo international, sijui kasikiliza hadi wa Marekani, Lakini Diamond katoa Matikiti Kudondoka, Matikiti Kudondokea, Matikiti Kudondoka na namba moja mpaka sasa hivi. Ukiangalia hata sasa hivi ukipita, wewe nilipita pale Man City kwenye nini lile billboard ile kaweka pale, umeona promotion kama Matikiti Kudondoka imekaa pale. Lakini nikapita kule Kinondoni pale Manyanya, lile bango la Harmonize la Kajala, sioni nyimbo ya nini ya Biden, umeona? Kwa hiyo hii ndio tofauti wa Diamond na wasanii wengine. Diamond anafanya promotions brother, kama toka jana. Huu ni ukweli ambao lazima tumsifie Diamond. Anajua promotion. Just imagine Diamond ni msanii mkubwa sana.